Viongozi 700 wakiwemo magavana, maseneta, wabunge, maspika wa mabunge ya kaunti na wawakilishi wa mabunge kaunti wanakutana katika kaunti ya Nyeri kujadili masuala muhimu yanayoathiri kanda ya eneo la Mlima Kenya. Mkutano huo unafanyika wiki moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kukamilisha ziara yake eneo hilo, ambapo aliwarai viongozi hao kuongoza awamu ya pili ya vita dhidi ya pombe haramu.
We are here today in follow-up to our meeting in Aberdares, third quarter of last year, and also in follow-up to the meeting that was also there last week with our President, His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta.
Zoezi linaloendelea la kuwasajili wapiga kura ndio ajenda kuu, huku viongozi wakiwa na jukumu la kufanya kampeni ya kuwahimiza wananchi kujiandikisha kuwa wapiga kura katika eneo hilo ambalo ni ngome ya muungano wa Jubilee. Mkutano huo pia utatafuta kujadili masuala ya elimu na uchumi, huku kukiwa na malalamiko kwamba utawala wa Jubilee umechelewa kuanzisha miradi muhimu ya maendeleo katika sehemu hiyo. Kuzorota kwa sekta ya kahawa na majani chai ndiyo changamoto kubwa inayokumba serikali ya Rais Uhuru Kenyatta katika eneo hilo la Mlima Kenya. Hata hivyo, swala la mizozo ya uongozi pia linaweza kujitokeza kwenye mkutano huo. Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa akiwahutubia viongozi katika Sagana State Lodge siku ya Ijumaa, alisema mizozo hiyo ya uongozi imemfanya kukosa hamu ya kutembelea eneo la Mlima Kenya.
We are here for today and tomorrow, and we are going to deliberate on several issues. Among them is the economic issues affecting our region. We are also here to discuss the political issues that are common and of interest to all of us in Central Kenya.
Viongozi kwenye mkutano huo ni kutoka kaunti za Nakuru, Nyandarua, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu na Tharaka Nithi. Wengine ni kutoka kaunti za Meru, Laikipia, Nyeri na kwa mara ya kwanza baadhi ya viongozi wa kaunti ya Kajiado wamehudhuria. Wakati huo huo, chama cha ODM kimetoa wito kwa wafuasi wake kujiandaa na kujisajili kama wapiga kura katika zoezi linaloendelea. Katibu mkuu wa ODM Ababu Namwamba anasema ni kupitia kujisajili kama wapiga kura ndipo wafuasi hao na muungano wa CORD watamwezesha Raila Odinga kuingia katika ikulu kwa kumchagua.
The words of former US President Abraham Lincoln, elections belong to the people. Our message is get out and register and be ready to vote because, as I've said, bad leaders are elected by good people who don't vote.
John Jacob Kuria, Darubini ya Channel 1.